Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ, ibuka tofauti.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, karibu tena. Of course leo nipo sasa na COY Mzungu. Najua unaweza kumfahamu, lakini leo utamfahamu zaidi COY Mzungu kupitia Masanja Television. Uko na Williamson Chintole. Kikubwa tu COY Mzungu leo tutazungumza naye mambo mbalimbali, lakini kikubwa ambacho tutazungumza naye sana sana, unajua sauti inatumika kwenye vitu vingi sana. Sauti inaweza ikatumika kuimba, sauti inaweza kutumika kuchekesha kwa namna yoyote ile. Tukimzungumzia COY Mzungu ni moja wa wana comedian katika nchi ya Tanzania ambao wanaibuka kwa hali ya juu sana kwenye engo tofauti sana sana. Of course katika huu msimu wa sauti mpya kupitia Masanja Television, ibuka tofauti. Leo niko na COY Mzungu, nimemotea kabisa maeneo fulani hivi. COY, habari?
Mambo vipi?
Fresh mzee. Naona mzee umejaza.
Ah, hamna maharage.
Sasa ikija cheka tu ya maybe ukifanya mara 7 itakuwaje mwanangu? Sitoka kama John Cena hivi.
Maharage, unakula maharage asubuhi, mchana na jioni.
Bwana, sio pizza hizi.
Kinywa na maziwa ya mgando. Mambo yanaenda vizuri.
Yes, leo niko na comedian Mzungu, COY Mzungu ambaye ni comedian katika nchi ya Tanzania. Nimesema yeye jamani mpambanaji mkubwa sana. Of course COY kwa ujumla kabisa, watu wanataka kufahamu COY ni nani, vitu kama hivyo. Watu wanataka kujua COY wewe kama wewe.
COY Mzungu ni jina langu. I mean, COY ni jina langu kamili, lakini COY Mzungu ni jina la stejini. Namaanisha jina la sanaa. Lakini mimi naitwa Conrad Kennedy COY.
Okay.
Yeah, Conrad Kennedy COY ni jina langu kamili, ni Mtanzania kamili ambaye amekamilika katika engo zote.
Wewe jamaa.
Kuanzia kwenye rangi mpaka matendo.
Of course ukianza kusikia tu jina la mzungu unaweza kawaza huyu jamaa ni mweupe kupitiliza. Kumbe COY Mzungu bwana, kama unavyomuona ni black, ile natural kabisa. Of course COY Mzungu mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa ngapi kufanya,
Tarehe 18 mwezi uliopita.
mwezi uliopita kufanya ile event ya Cheka Tu.
Yes, ambao ni mwezi wa pili.
Yes. Sawa sawa, najua pale ulifanya vitu vingi sana, kulikuwa na VIP pale, kulikuwa na vitu vingi sana uliboresha. Je, ni kipi kipya kwa hii Jumapili ambaye ni tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka 2018, Cheka Tu imekuja tena jengo ile, ukumbi ule ule. Je, kipi kipya watu ambao wanataka watarajie kutoka kwako?
Cheka Tu ni platform kwa ambao hawaifahamu. Cheka Tu ni platform ya stand up comedy, lakini sio stand up comedy tu. Tume extend kidogo, inakuwa na different entertainment. Tunamaanisha kuanzia kwenye stand up comedy mpaka interviews za wasanii, na wasanii ambao wanafanyiwa interview sio wasanii tu basi, bali mtu yoyote mwenye kitu special.
Okay.
Kuna watu ambao hawatambuliki nje hapo kama wasanii au kama watu fulani wenye vitu, lakini sisi kama Cheka Tu tunatambua uwepo wa vipawa mbalimbali nje ya watu wanaojulikana kama niseme wanamuziki, waigizaji, wanasiasa, lakini kuna watu wana vipaji ambavyo mara nyingi wao vimefichwa fichwa. Kwa mfano kwenye Cheka Tu tunakuwa tuna spoken word, wanasema poetry, mashairi.
Okay. Sawa sawa.
Wale watu wa mashairi bwana, wale watu ni wamebarikiwa vipaji bwana.
Of course Cheka Tu ni kama platform, watu wote wanatokea pale.
Kabisa, watu wa vipawa mbalimbali.
Hasa kitu kikubwa ni kipi? Kucheka tu au na vitu vingine viweze kuonekana?
Kama tulivyoita Cheka Tu, lengo ni kuwafanya Watanzania wacheke tu. Yaani pamoja na yote yanayotokea, lakini ni platform ambayo inakufanya ucheke tu kupitia vyote ambavyo vinakuwepo pale. Tunavyomaanisha kwamba tunakuwa na wasanii, sijui interview na nini. Vyote vile ni package ya kuchekesha tu. Hutoamini kwamba interview ya mtu ambaye anafanyiwaga kawaida, akifanyiwa kwenye Cheka Tu utacheka.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho kinafurahisha sana, kiko tofauti na wasanii wengine. Inawezekana kawa mwanamuziki, lakini pia inawezekana kawa kwenye sanaa, kwenye engo yoyote ile. Wazazi mara nyingi wanakuja kusupport tu, lakini iko tofauti sana mama yako. Mama yako anachekesha pia. Kwanza nataka nithibitishe, ni kweli mama yako kabisa mzazi?
Yule ni mamangu mzazi aliyenizaa kabisa.
How come? Kwa hiyo this family ni comedians wote.
Hamna maza bwana, mimi hata simuelewi bwana. Nakaza kweli kweli. Yaani umri wake ulikuwa utakiwa ushapita, achia watoto, ila kakaza na hapa. Ya, mamangu ni msanii, amezaliwa hivyo.
Okay.
Mimi niliona kwamba nimlete mamangu kwenye platform yangu, sio kwa sababu tu kwa sababu ni mama yangu, no. Mama ndiye alikuwa ananipa madini mengi ya kuchekesha kipindi kabla sijaanzisha platform ya Cheka Tu.
Real kabisa.
Yes. Yaani mama ndo ananiambia ukifanya hiki, ukiongelea hiki na hiki na hiki kitachekesha. Sasa mimi nikaa naona kama mgodi wenyewe ninaochimba ndo unanipa madini yale ya kwenda kuuza sokoni, Tukirudi mgodini pale tunaweza tukapata madini mengi, nikaamua kumleta pale.
Yes, of course, najua umesikia mengi, lakini kikubwa tu kwamba jifunze kitu. Inawezekana pia mzazi wako au ndugu yako, rafiki yako wa pembeni hapo anaweza kuwa ni chanzo cha kupata madini. Ndio kitu ambacho nimejifunza kwa COY Mzungu. COY Mzungu pia kitu kingine ambacho kinanishangaza mimi sana sana na pia kinanipa utofauti kwa wewe na watu wengine. Ukishakuwa na jina fulani au ukawa famous, kuna mambo ambayo yanaweza kutokea pale. Kikubwa mtu anakuwa hawezi kumpa nguvu mwenzake aonekane. Iko tofauti kwako sana. Naona comedians wanakuwa wengi sana pale. Ninaona akina Frank Matthew, akina MC nani, wengi wengi sana.
MC Willy, MC Lukinga.
Yes, Lukinga pale. Inakuwaje ndugu yangu? Au mzee unalipa mtonyo mkubwa au kuna siri pale? Namna gani yani wewe unaweza kuwafeed watu wote wakakaa pale wakaanza kuchekesha vile tunavyokula ile burudani, rafiki yangu?
Siri tulionayo, tumetumia siri moja. Mimi kama mimi kipindi nawaza kuhusu Cheka Tu nilitumia siri moja kwamba ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Sasa mimi sitaki kwenda haraka, sina haraka yoyote. Namaanisha nataka kwenda mbali, nataka Cheka Tu iwepo miaka 50 ijayo. COY Mzungu hayupo lakini Cheka Tu ipo. Sasa ndio maana nikaamua kuweka watu ambao wana vipawa vile ambavyo ninavyo mimi.
Asante sana.
Naamini kabisa mimi nisipokuwepo Optalema anaweza kusimamia Cheka Tu.
Kwa hiyo ina maana Cheka Tu ni platform ya watu wote.
Yes, yes.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, msimu mpya wa Ibuka Tofauti, sauti mpya TZ. Hii ni Masanja Television. Najua umesikia mengi sana, lakini pia nataka nifahamu. COY Mzungu, najua kwenye comedy zako kuna kuaga na Cheka Tu nzima inakuaga na wasanii wa gospel. Actually sijaonaga Bongo Flava, lakini ni wa gospel, na pia nitazungumzia gospel hapo.
Wapo.
Mimi nataka nizungumzie wa gospel kwa nia moja au nia njema kabisa. Mziki wa gospel kama mziki wa gospel, unadhani unatakiwa wasanii wafanye kipi ili uweze kusonga mbele?
Nimeisikia au nimeiona Masanja Television inasema we do gospel, sio?
Yes.
Sisi kama mimi kama COY Mzungu ni mtoto wa dunia nzima.
Okay.
Namaanisha mimi nilivyompokea Kristo nilitumwa kwenda duniani.
Okay.
Sasa nimeanzisha platform ya Cheka Tu kwa ajili ya Watanzania na dunia nzima, lakini iwe na clean content. Yaani namaanisha iwe na kitu ambacho mzazi, mtoto anaweza akamuinvite ndugu yake, baba, mama, shangazi, ukaja nao pale na bado ukajisikia ni sehemu ambayo unapata kitu ambacho kinakufurahisha, lakini pia utajifunza moja mawili matatu. Sasa
Yes, hebu tuambie COY Mzungu, kitu gani kifanyike ili mziki wa gospel usonge mzee?
kwa kitu ambacho naamini mimi ni twende tukahubiri injili nje, utasonga. Si ndio yani hata mimi siwaiti wanamuziki wa gospel kwamba wasanii. No. Mimi hawa nawaita wahubiri. Waende wakahubiri hii injili nje, na injili ni habari njema bwana. Tuwapelekea watu habari njema, au uone kama muziki wa gospel utafahamika. Kwa sababu gospel kufahamika sio sisi, anafahamika Kristo. Tunaipeleka kule habari afu itafahamika tu.
Kwa hiyo unawaambia wakazi waende kwenye injili zaidi.
Kikubwa tusifight kufahamika sisi, tufight kufahamika Kristo, kwamba jamani sisi tumemleta huyu ambaye huyu ndio mwokozi wa ulimwengu basi.
COY Mzungu bwana. Kwa hiyo watu wana fight bwana, wana fight kuonekana wao kuliko Kristo.
Dunia imebadilika, platforms zinakuwa za show off, za mimi nataka kuwa mkubwa, mimi nataka kuonekana, na ndio maana mwisho wa siku kila kitu tunachokifanya unaona imekuwa ni mimi mimi. Lakini kama tunataka kumtangaza Kristo, twende duniani.
Okay, kwa hiyo wasanii, waimbaji wa mziki wa injili, Ibuka Tofauti. Hii ni project kubwa sana. Kikubwa tu ni kwamba yamezungumzia swala wewe kwenda kuhubiri injili kwa njia ya uimbaji, at the same naye pia kwa njia ya uchekeshaji anaweza pia akahubiri injili. COY Mzungu, tumeona posti zako tofauti kwenye mtandao wa Facebook, Instagram. Brother, nimeona kama umeoa hivi. Brother umeoa, brother, watu wengi wanajua umeoa. Na kikubwa naona pete kwa upande wa kushoto kabisa. Brother,
Ngoja nihamishie huko.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. COY Mzungu, unataka leo udinai kwamba hujaoa?
Swala la msingi ni kwamba Watanzania wajue mimi niko single na sijaoa.
COY Mzungu na zile posti zote.
Ile ilikuwa ni Love Edition.
Na foundation mpaka umewekewa hivi ndugu yangu, afu umerelax. COY Mzungu bwana.
Ilikuwa ni Love Edition na ilikuwa ni moja ya tunasema marketing strategy. Yaani kwamba ni jinsi ambayo tulikuwa tunatakiwa kuitangaza Love Edition kama Love Edition. Tukabidi tuoneshe katika msimu wa Valentine, tulikuwa tunaonesha katika msimu wa Valentine tulionyesha katika system ya love kwamba mtu na mpenzi wake wanaweza akaja kuja kucheka.
Kwa ndugu yangu ile hujaoa kabisa.
Kwa sababu watu wengi sasa hivi
Mbona niliona some watu wanakimbia ua hivi kwenye post yako eh? Upo pale kama kanisani, kama sio mahakamani, whatever mzee, kama umeoa tunaambiana ba.
Sijaoa bwana. Yule dada namheshimu sana, yes, ni dada.
Dada yako yule? Ah.
Ni dada kwa sababu sina mahusiano naye yoyote tofauti na udada na ukaka.
Basi ametuweza na hii pete pia, kwa nini badilishwe afu ivae huku?
Hii pete nimeivaa, mimi naivaa, huwa navaa pete kama pete, lakini kama ina maana ya ndoa.
Hiki kidole ndugu yangu, kidole gani hiki tena rafiki yangu?
Kama ina maana ya ndoa.
Jamani hiki kidole gani jamani? Afu anavua anaweka huku. Usikane bwana, sema ukweli.
Hii nimevua nimeweka kumaanisha kama sijaoa.
Of course najua umesikia mengi sana kupitia Masanja Television, kupitia COY Mzungu, mmoja wa comedian wakubwa sana. Yeye jamaa mimi nasema ana maono makubwa sana. Platform yake naona iko vizuri sana. Kwa neno la mwisho, najua tarehe 25 ya mwezi wa 3 tunaelekea kule kule LAPF.
Sawa, Pale makumbusho.
Yes. Kuangalia pale vitu, kuangalia na kucheka pale of course. Brother, neno la mwisho juu ya event.
Tarehe 25 mwezi wa 3 tunakutana LAPF Tower kwa ajili ya kucheka. Imebidi nicheke kwanza. Season ya, yani tunavyosema edition tunamaanisha msimu.
Okay.
Msimu wa Pasaka, madini yaliyopo. Kama ulishawahi kuyapata kwenye comedy yoyote, basi wewe utakuwa sio binadamu. Ila kama ni binadamu, itakuwa ni mara ya kwanza kuyapata hayo madini kwenye Cheka Tu Pasaka edition ambayo itakuwa ni tarehe 25 kuanzia saa 9, saa 8 kamili tunakutana pale LAPF Tower mpaka saa 11:30. Comedy show, unajua kucheka kunachosha. Ukicheka sana unaweza ukachoka. Kwa hiyo tunakuwekea kifupi tu yani.
Niambie ticket zinapatikana wapi, shilingi ngapi?
Ticket zinapatikana McJuice, Sinza Africa sana hapo tu na getini. Na ni shilingi 10,000 tu flat.
Okay, of course.
Tumeweka shilingi 10,000.
Hakuna VIP tena? Ah, COY.
No, tumeweka 10,000 flat kwa sababu tunamaanisha wateja wetu wote ni VIP. Hii ni VIP package by the way.
Haya bwana, sasa maneno. Sawa.
Yani 10,000.
Sawa, kwa nikikaa siti ya mbele fresh tu ya.
Yes, ukichukua tiketi yako unaweza ukakaa mbele ukakaa nyuma ili mradi umecheka tu.
Sawa sawa.
Tunachotaka.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, najua umesikia mengi sana. COY amekujuza, lakini pia umesikia maushauri, maujanja na vitu vingine vingi sana ambavyo umeweza kuvisikia kupitia Masanja Television. Msimu mpya kabisa wa sauti mpya, ibuka tofauti. Amezungumza mengi sana. Mimi sina la ziada. Tukutane next time. Kumbuka tulikuwa na Williamson Ashintole. Ibuka tofauti kama COY bwana. Kuwa na shavu nene nini? Ibuka tofauti mzee.
Kula maharage.
Haya bwana.
Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ, ibuka tofauti. Masanja Television, we do gospel.